Mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia SNS. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na mwana mpotevu katika mazingira haya lakini mi na Ben Pol tuko tukiwasiliana hapa na pale. Kwa hiyo amenishangaza kuniambia kwamba mara ya mwisho ile Chill na Sky tulifanya ilikuwa ni kama almost miaka miwili. Umesema ilikuwa ni pre-COVID era.
Pre-COVID era, yeah.
Kwa hiyo ukizungumzia kabla ya COVID ni kitambo sana.
Kitambo kabisa. Hiyo tutaongelea 2 years
Like, yeah, I say.
kabisa
Kumbe kipindi kile mambo yalikuwa hayajavurugika kipindi kile.
kabisa. Ile ilikuwa ni 2019 kwa sababu mambo yamevurugika hapa March hapo 2020.
Oh yeah. March 2020.
Ile nadhani ilikuwa ni nusu ya pili ya mwaka 2019.
Oh yeah.
Yeah.
I see, basi ni muda mrefu sana. Sijui ni kitu kizuri kuona muda umeenda kidogo, kumbe umeenda sana, ama ni kitu kibaya. Niambie kwenye sehemu ya comment. So karibu sana. Ben Pol ana ngoma yake, ana ngoma zake mbili mpya, Warira pamoja na Roho Yangu. Roho Yangu ni kama amapiano fulani lakini gospel, unaona, wimbo ambao umeimbwa sana kwenye au unaimbwa sana na Wakristo, lakini vile vile Warira ambayo ina vibe kama za salsa hivi.
Yeah.
Nataka nione siku hiyo Ben Pol utakavyocheza kwenye video ile salsa ukimzungusha msichana mzuri.
Sawa sawa.
Sijui umeshaanza mazoezi?
Sawa sawa. Kwenye ile Warira, unajua kucheza bwana, ubaya ni kwamba watu wangu wa karibu wanakuwa wanani discourage sana kucheza.
Okay.
Yaani hawanipi motivation. Wakati mimi zamani nilikuwa dancer. Zamani nilikuwa dancer kabisa proper, nilikuwa naitwa Small Cobra.
Small Cobra.
Kwa hiyo wakati nakuwa yani nilikuwa nacheza.
Okay.
So siku hizi naona nikiwa nacheza watu wengine wanakwambia unajua hata kucheza vibaya ni kucheza, unajua ni style. Sasa wanakuwa wananivunja moyo. Lakini I think nitaweka tu dancers wengi. Yeah, tutakava cover. Mimi nita perform tu kama kina John Legend nini.
Okay. Mm-hmm.
Yeah.
So kuna lyric video ama video yenye mashairi peke yake.
Yeah.
Ile location ile ni Coco Beach pale.
Pale ni Coco Beach. Yeah.
Mm.
Pale ni Coco Beach na yeah, tulisema tu let's play kwa sababu tunaona hizo video wanafanya kina Justin Bieber, kina nani na zinakuwa nzuri.
Yes. Yeah. Mm. Sure.
Kwa hiyo ni unabidi uwe na videographer mzuri na editor mzuri. Alafu pia nilikuwa nataka watu waweze kupata ile feeling ya uso, wapate feeling ya mashairi, lyrics zile.
Mm. Okay.
So yeah.
Mm-hmm. Na so hii itakuja proper video.
Itakuja official video tukijaliwa, yeah.
Oh yeah. Uh-huh.
Yeah.
Okay. So ni kipindi kirefu, mambo mengi yametokea.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini hiki kipindi Ben Pol?
Okay, kwanza bro, kabla tujaenda kwenye interview, I got something for you.
Mm.
Kitu kidogo tu.
Oh, okay.
Na kazawadi kidogo hapa.
Si ndo mambo hayo.
Nimekuletea.
What is it? Ah.
Yeah. It's a GoPro.
Wow. I say.
Na hii ni kit yake na vitu vyake.
This is all mine, mzee.
Yes kaka, hii zawadi yako.
Unajua hizi ni vifaa ambavyo unaweza ukaenda nao kwenye maji, ukashoot, ukapata clip ya chini ya maji, ukaweka kwenye gari, ukafanya.
Kabisa. Exactly.
I say, thank you so much mzee.
Kaka, kazawadi kako kadogo.
This is a big surprise kwangu.
Nashukuru kaka, nashukuru kama umeipenda, nashukuru.
Shukran. I say, yani I needed this sana. Hata vijana wangu wanajua. Chris uliniambia juzi kuhusiana na hii eh?
Sawa sawa.
Yeah. Alikuwa ananiambia kuhusiana na hii kwamba kuna idea unaweza ukafanya but only unahitaji kitu kama hiki, GoPro.
Sawa sawa. Kama umeona video zangu za diving nikiwa chini kule kwenye mapango, kipindi fulani naenda Seychelles na Zanzibar, ni hii hapa.
Okay.
Underwater huko chini kabisa na una swim na masamaki, ni hii hapa.
Wow. Thank you so much.
So nashukuru kaka.
Yes. Yani hii kwa niaba ya timu yangu, hii ni kitu ambacho unaona hii vyote ni vya kufunga hivi. Hapa sasa nafanya unboxing hapa.
Yeah.
Hii ni kama cover yake.
Hizo ni kesi yake na stick hapa.
Okay, yeah, sure.
Yeah.
I say.
Na hii ni kama mdogo wake. Hii nayo pia ni GoPro lakini ni kama mdogo wake. Yeah.
Oh. Ah.
Yeah. So yeah.
Thank you so much. By the way, hii sio mara ya kwanza Ben Pol kunipa zawadi. Nakumbuka kuna siku moja niko na mke wangu tu, akaniambia bana kaka, tunaweza tukapita hapa, naenda gym mara moja hapa.
Basi nikachezeshewa dola kadhaa pale. So thank you so much bana. Ben Pol ni mtu ambaye amekuwa aki appreciate chochote kidogo ambacho nakifanya.
Nashukuru.
Thank you so much.
Nashukuru kaka.
Hiyo ndo urafiki wenyewe. Esco, hebu njoo uchukue hii.
Nashukuru kaka. Nashukuru sana.
Ah, bana,
Mike.
hii ni surprise kubwa sana, I see.
Haitagusa hii. Okay, sasa.
So kwa niaba ya nishukuru kwa niaba ya wana SNS ambao mara nyingi sana wao hii wanaona kama yao. Kwa hiyo kwa sababu umetuongezea kifaa ambacho kitatuwezesha kupata shots ngumu kuzipata kwa kamera kawaida, niseme asante sana.
Sawa sawa. Sasa. Sasa. Nashukuru pia kaka, nashukuru pia sana sana kwa support yako kwenye kiwanda chetu, kwa support yako kwa vijana.
Yeah.
Shukrani kaka, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Thank you. Thank you so much.
Shukrani.
Well, so, okay, so back to lile swali.
Sawa sawa.
Hiki kipindi ulikuwa unafanya nini zaidi? Nimeona picha by the way, ulikuwa Zanzibar na kijana.
Yeah. Mtoto yeah.
Nini kilikupeleka kule?
Zanzibar nilienda naye, unajua amemaliza kindergarten juzi. Na yule mtoto tulimwanzisha shule akiwa hata haongei bado. Alikuwa na miaka 2 kasoro.
Okay.
Kwa hiyo amesoma mpaka sasa hivi yuko na miaka 5 na miezi 5. Kwa hiyo nimeona kwa sababu anaenda grade 1 mwezi wa 8, ngoja kidogo naye a refresh.
Okay.
Kwa sababu yani ukitoa kwenda kwa Dodoma na Geita kwa bibi yake upande wa mama, hajawahi kwenda sehemu nyingine yoyote. Yeah, so nikasema ngoja niende naye Zanzibar ndo kwenda unajua ku refresh kidogo, kutembea kule Forodhani na nini na nini, Stone Town, kununua vitu vitu vidogo vidogo vya culture na nini.
Yeah.
And then kukaa kuna function moja inaitwa Farm to Table ambayo ilikuwa inafanyika kule kule sehemu inaitwa Fumba.
Okay.
Kwa hiyo nayo tukaenda ku experience pale, vyakula vinachukuliwa shambani, vinaandaliwa, mnakula kwenye maganda ya mgomba, maganda ya mgomba ndio mnaweka starter nini.
Oh, yeah.
Chakula chenyewe kinawekwa kwenye plate ya mbao, kama kitu kama mbao mbao hivi, yani culture fulani, mnakaa chini, mmevua viatu na nini. So experience fulani nzuri. So tukaenda kule na nini. So yeah, pia kwa kuna kituo ambacho kinafanya masuala ya uhifadhi mazingira. Nimeenda kujifunza pia, nikasema nimchukue na mwanangu naye nianze kupandikiza hiyo spirit ya uhifadhi.
Yeah, sure.
So yeah, ilikuwa ni vitu kama hivyo. Yeah.
Ulienda kwa ndege ama ulienda kwa maji?
Nilienda kwa maji. Nilienda kwa maji kwa sababu pia nilikuwa nataka ile vibe ile ya kuona ile akae pale, nikae naye pale kwa mbele anaona ile ocean yote.
Okay. Yeah.
Mimi nilikuwa naitaka hiyo pia sana.
Oh, sure. Hakuwa anaogopa?
Alikuwa haogopi hata yeye ndio alikuwa ananiambia twende twende, twende, wewe tulia. Kwa hiyo yeye alikuwa haogopi kabisa.
Okay.
Yeye alikuwa na confidence kuliko mimi. Yeah.
So anaingia darasa la kwanza mwaka huu.
Mwaka huu. Yeah.
Aha.
Yeah.
Vipi lakini mara ya mwisho tulipofanya interview nyumbani ambayo ilikuwa ni ile show yetu ambayo haipo sasa hivi ya Misele, tulicheza naye pale na nikaona alivyo bright.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Vipi sasa hivi mdogo?
He's super super bright. Ana akili sana. Yaani namuomba sana Mungu aendelee kumuongeza vile vile.
Yeah.
Kwa sababu maswali anayouliza, na hata siku ambayo alikuwa anafanya hiyo graduation yao ya kindergarten, alifanya presentation pale. Bro, chozi hili.
Eh? Eh?
Chozi lilinitoka mwanangu, alikuwa anaangalia anasema, da, huyu mtoto wangu huyu. Unajua zile, yani nipata feeling fulani nzuri sana.
Eh?
So namshukuru sana Mungu, yani kweli pale amenibariki sana.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Basi Mungu ambariki na kuwe hivyo hivyo na akili nyingi.
Smart sasa nashukuru sana.
Smart like he is. Well, roho yangu ni Amapiano.
Yeah. Yeah.
Jana nimeona tweet ya Rahim the Prince amesema nasikia sana Amapiano sasa hivi, yani kama kitu kinachomshangaza.
Yeah. Yeah.
Like naona kwamba Amapiano ime take over si tu kwenye playlist ya nyimbo za South Africa, lakini sisi wanamuziki pia, wanamuziki wetu pia wanaifanya kweli kweli.
Yeah. Sawa sawa.
Wewe mwenyewe ukiwemo. Do you think it's healthy na afya kweli kwenye muziki wetu?
To be honest, unajua tasnia nayo wakati mwingine imekuwa kama inajiseti yenyewe, kama unavyoona bei za vitu wakati mwingine vitu Vinajiumba vyenyewe, vinajifunda. Kwa hiyo sasa kwa mwanamuziki, bahati mbaya au nzuri, kuna option mbili tu: uende na hiyo wave au utengeneze kitu chako.
Okay.
Kwa hiyo kama ni mtu smart, utafanya 50% utaenda na wave, 50% utafanya vitu vyako.
Ah. Okay.
Kama kitu ambacho mimi najaribu kufanya. Nimefanya amapiano, lakini nimefanya kitu changu kwenye hiyo Warira.
Yeah, sure.
Na pia project zangu zinazokuja hautasikia amapiano anytime soon kwenye project zangu za karibu.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema ni soko, yani soko wakati mwingine na kudirect, tunaenda hivi, unajua. So lazima mwanamuziki uwe mwenyewe uwe flexible. Ukikaa na misimamo useme kwamba hii bwana amapiano noma, utashangaa uko peke yako.
Okay.
Kila mtu anacheza, jirani mpaka mwanao anacheza, utaonekana mwisho utaonekana hater. Kwa hiyo yeah, ni system.
Eh. So unadhani hii wave mapiano haiepukiki yani?
Hii wave haiepukiki kwa sababu mlaji ambaye ni shabiki anakula hiyo na ana crave hiyo.
Yeah.
Sasa utafanya nini?
Sure.
Inabidi umpe, yani mlete kwenye disco la mapiano huku unamueleza kuhusu Lizombe. Umeshanielewa? Kwa hauwezi, yani sio kama wananisoma.
Yeah.
Yeah, mlete kwenye uwanja wa mapiano huku unamhubiria Bongo Flava na muziki wetu.
Okay.
Kwa hiyo yeah, hatuna jinsi. Ndio maana unaona hata unaweza ukasync kama mimi nimesync na hiyo roho na nini na nini.
Yeah.
Ni kujaribu tu kwamba okay, jioni hapa tuongee, kwa sababu kama ni amapiano mtasogea karibu, mkisogea karibu mtakutana na Warira.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Interesting.
Yeah.
Kuna struggle inaendelea sana.
Yeah.
Wasanii wachanga kutoboa ni kazi sana, yaani sasa hivi ni ngumu kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Kama hujashikwa mkono na mtu ni ngumu, yani ni wa kuhesabu.
Kweli.
Kuna vijana wengi sana, lakini pia wakongwe na wenyewe wana struggle kweli kweli.
Sasa.
Kwa wakongwe is even worse kwa sababu walishakuwa na maisha mazuri nini.
Sasa.
Kwa mfano kuna kitu ambacho MB Dogg amekiandika juzi kuhusiana na kwamba haoni faida yoyote ya muziki wake wa zamani. Akiupload ngoma yake mwenyewe anapigwa block kwa maana ya zile content copyright claims na nini nini.
Right.
Kwa hiyo like he's frustrated kabisa. Watu wanamwambia labda kwa sababu akidai njaa tu na wewe na vitu kama hivyo. Nataka nijue kutoka kwako mwenyewe kwa experience ambayo unaiona hasa hasa ukizungumza na kaka zako, struggle ikoje?
Yeah.
Nahisi kama yani muziki unawatendea ndivyo sivyo kaka zetu.
Mimi kwa upande wangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba muziki jamani ni kama vitu vingine.
Yeah.
Mimi juzi nilikuwa nasoma story ya Ronaldinho, jinsi ambavyo alienda broke mpaka alikuwa ana hela chini ya $10 na mafanikio yake yote ambayo
Yeah. Kabla kuingia soka kufanikiwa after.
no after ashakuwa mkubwa kabisa, yani ashakuwa mkubwa kabisa, alienda broke kiasi kwamba madeni yakawa mengi kuliko ambacho anacho na anachokipata. So mi siwezi kusema sana kama ni kwamba hiyo ni issue ya muziki peke yake, iko kwenye tasnia zote.
Yeah.
Kwani mara ngapi tunasikia mtu ameshinda sijui nini au labda amepata sijui pesa za urithi afu kaja kuwa kachoka na nje ya maduka.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema ni kwamba namba moja, tusiusingizie muziki kwamba ndo kitu peke yake.
Kama ushetani fulani.
Ehe, kwa sababu pia huo muziki mbona wapo watu wamejipanga vizuri tu, hawana makelele, hawana nini, unajua?
Yeah. Sure.
Hata kama hawako kwenye mainstream hawalii, lakini wana maisha tu vizuri, unajua. Kwa hiyo tusiusingizie sana muziki. Mimi naweza nikasema hiyo ni tasnia zote na mtu mwenyewe, hiyo moja, umeona.
Okay.
Alafu cha pili nachoweza kusema ni kwamba nafikiri drive, ile drive ya ndani ya wanamuziki wengi, yani labda passion ni kidogo sana.
Oh.
Passion na huo muziki ni kidogo, sababu mimi mfano nikisikia mtu anasema ana give up kwenye muziki kwa sababu labda ya pesa au na nini na nini, inakuwa inanipa sana maswali kusema kwamba kwa hiyo wewe hupendi huu muziki ama usijui unanielewa, kwa sababu muziki unatakiwa kuwa pia burudani katika hali yoyote.
Oh yeah.
Mimi nasemaga, nawaambiaga watu wangu karibu, kama Atuombei. Ni kama nikikosa platform ya majukwaa makubwa na nini, utanikuta Mpunguzi naimba na wazee wenzangu.
Okay.
Kwa sababu it's fun. Ni raha. Ushafahamu? Watu watakuwa wanakuja kwangu kibarazani kwangu, twende kwa mzee Paul tukasikize ma melody. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni raha, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa mtu akisema kwamba muziki bwana una frustration. Kwani wewe upendi muziki? Au muziki una raha.
Yeah.
Hata katika senti 2 za huo muziki unapokuwa unaufanya. Mimi naona muziki una raha. Kwa hiyo kwanza ni hiyo kujipanga. Kujipanga ni kwenye kila field. Wapo watu wengine walikuwa wanafanya makazi makubwa, wanalipwa mamilioni kwa mamilioni, labda mtu ana degree na nini. Ameshindwa kujipanga, matokeo yake labda vitu vimeenda ndivyo sivyo, amerudi chini. Hii ni kwenye tasnia zote, sio tu muziki. So ni kujipanga, alafu pili passion.
Okay.
Kama una passion utarudi tu pole pole, utarudi hata uzeeni kwenye peak.
Okay.
Lakini hamna kuacha. Yeah.
Oh yeah. Wewe kwako Ben Pol, retirement plan yako ikoje? Kwamba ikatokea mziki ndo hivyo, yani kila unachofanya kina bounce, kila unachofanya kina bounce. Uko uzeeni ndio of course utaweza kuimba na wazee wenzio na nini, lakini najua lazima utakuwa ushajiandaa. Ni nini hasa ambacho unaweza ukakifanya?
Mimi nalima. Sasa yani as we are speaking mimi nalima.
Okay.
Juzi namshukuru Mungu nimevuna zaidi ya tani 2.5 za zabibu.
Oh, ya nini? Wow.
Yeah. Nalima zabibu, nalima nyanya, lakini pia na maeneo mengine ambayo yako tu plain, naendelea kukaa na watu kuona naweza fanya nini, unajua, kukaa na wataalamu.
Yeah.
So yeah, hiyo ni kitu ambacho nafanya, najua huko nitaondokea huko kwa sababu pia na passion nacho.
Oh yeah.
Yeah, so hiyo, lakini vile vile pia najaribu jaribu pia vitu vingine vingine, usafirishaji na nini na nini.
Okay.
So yeah, I hope tutafika, lakini mziki siwezi kuacha.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na basi pengine sasa hivi ndo nimejaza dots zangu.
Yeah.
Safari za Dodoma recently zilikuwa nyingi sana, achilia mbali zile za majukumu ya WWF kwenda Dodoma bungeni, lakini kuna muda unaenda unakaa hata wiki mbili, kumbe ni kwa sababu ya hii okay.
Zilikuwa nyingi. Yeah. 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 Kabisa ya kilimo. Yeah. Nalima. Namshukuru Mungu sijakuwa kama watu wengine wakubwa ambao kwenye industry hiyo, lakini we'll get there pole pole tu.
Yeah. Okay. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Well, nilikuwa kabla hujaja nilikuwa naangalia clips kadhaa zako wewe kwenye scene zako za Pazia.
Sawa sawa.
Na kwa wasiofahamu ni kwamba Ben Pol kuigiza ni kitambo. And pengine hata before hujawa Ben Pol huyo tunamfahamu sasa.
Sawa sawa. Ni ukweli.
Unakumbuka hiyo story ya Zamaradi kwenye movie, you see that eh?
Zamaradi ya kwenye ile wrong number. Yeah.
Kwa hiyo kwako hiki ni kitu, you are home kwenye kuigiza.
Kabisa. Kabisa.
Lakini experience ikoje? Kwa sababu sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa zaidi, yani visibility ya kinachofanyika ni kikubwa zaidi sasa hivi.
Kiukweli mimi binafsi naona kwanza ni field ambayo na enjoy, unajua mimi napenda kusocialize na watu, kwa na enjoy. Production team ni nzuri ya Pazia, ina encourage watu kufanya to do your best.
Yeah.
Yeah, alafu vile vile pia na enjoy pia nikienda labda Kyela huko wapi wapi, unakutana na watu wanakuambia bwana, afu wewe tabia yako mbaya unachomfanyia Brenda. Ona, okay, so wanaangalie.
Watu wanaona. Oh yeah.
So yeah, ni kitu kizuri na yeah, naweza nikasema ni uwanja wangu mwingine ambao na enjoy.
Okay. So jana nilikuwa napita Instagram nikaona Nana ambaye anaigiza mle vile kama Regina na sign mkataba mezani pale Burungutu kadhaa, nikaona Happy vile vile ambaye ndio mpenzi wako mle.
Yeah. Yeah.
Yes, naye vile vile ana sign na ni kuhusu Pazia. Kwako wewe Ben Pol hii sio kitu kigeni sana, lakini kwa wale wadogo zangu it's a big deal kwa sababu ndo kama wameanza kuziona.
Yes.
Lakini ikanipa picha kwamba kumbe hii tasnia mtu anaweza akawa na maisha kabisa. And wewe kuiona kwamba inaweza ikawa ni sehemu nyingine ya kupata vijisenti vile vitatu, industry unaionaje?
Yeah. Hiyo ni poa kwa sababu ndio hivyo, yani kwa mfano Pazia yenyewe ina waajiriwa wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo pia ni platform nzuri ambayo inatoa ajira. Lakini vile vile pia ni sehemu ya kipato, kama hivyo ni sehemu ya kipato. Lakini most importantly kwangu mimi naweza nikasema ni platform nzuri kukuza ama kupromote sanaa ya nyumbani na sanaa na wasanii wa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo yeah, mimi naionea sana sana huku kwamba ni goli lingine la waigizaji.
Okay.
Kwa sababu Pazia itaenda, zitakuja series zingine. Kijana ambaye yuko sasa hivi labda shule au yuko mtaani anataka kuigiza, ndio ma platform hayo. Hivi vitu vinavyokuwa vikubwa vinatengeneza fursa zingine, kwa sababu make Pazia itaenda itaisha, watu wataka kitu kingine, new faces zitakuja.
Yeah. Yeah.
So changamkeni, yani wasanii chipukizi changamkeni, make hii inavyozidi kuwa, inavyochukua, inavyopata traction ndio inavyozidi kutengeneza fursa kwa wasanii wanaokuja kuigiza.
Sure. Yeah. Okay. Tuongee kuhusiana na mwanao Memphis. Mara ya mwisho alikuwa anasoma story, alikuwa aende Barcelona, lakini kwa kuna shida kidogo hapa.
Yeah. Sawa.
Sijaangalia mara ya mwisho.
Yeah.
Bado yuko, yeye acheze wapi?
Mara mwisho mimi nimeona anacheza timu yake ya taifa ya Uholanzi.
Wapi?
Yuko Barcelona tayari.
Kashaenda Barcelona, walifanikiwa. So yuko back. Ulikuwa live Instagram na enzi hizo ndo lockdown yenyewe, yani watu hawatoki, yeye yuko kwenye mjengo wake, hatari kabisa.
Yeah. Kabisa.
Well, watu walishangaa yani na jinsi anavyokuheshimu na mlivyokuwa mna vibe, cheza ngoma zake, cheza zako wewe vile vile.
Yeah.
Mlipatanaje yani ule ushikaji?
Memphis tulikutana Dubai mara ya kwanza 2018 mwishoni.
Oh, okay.
Kutana Dubai kwenye hotel moja inaitwa Four Seasons. Kwa hiyo mi naenda zangu na aliyekuwa mke wangu, naenda zangu kwenye msosi, kutana naye anatoka, sio anakuwa ametoka room nini, kama anaenda upande wa beach anaongea na simu.
Okay.
Nika Memphis, unajua zile hapo akamwambia, "Wait, wait, let me call you back, let me call you back.
Yeah.
Vipi vipi, poa poa." Unajua zile, kwa sababu ni mtu nimegundua ni mtu humble sana.
Oh yeah.
Aliacha simu akawa anaongea na mimi kwamba vipi, poa poa bwana, where you from? Tanzania, nini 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 bwana, kazi nzuri, nimefurahi kukuona, let's take pictures. Tukapiga picha na nini. Kutoka pale sasa nilivyopost ile picha nikamtag na nini na nini, akaja DM akasema peace out nini. Kipindi fulani akawa yuko LA na mimi niko LA, akaniandikia DM akaniuliza, yo, bado uko LA? Nikamwambia nimeshaondoka. So hivyo tukawa tunaongea hivyo.
Ah.
Kipindi fulani akaenda Ghana kwa sababu babake ana asili ya Ghana.
Okay.
Kwa kama ameenda Ghana kule kufanya macharity nini, akawa anatuma mapicha na nini na nini, kama da safi. Umeona? So ndo mpaka tukaja kufika kwenye kufanya ile live.
Okay.
Tukasema tu bwana, let's go live tu, wewe ucheze nyimbo zangu na mimi nicheze rap zako. So tukaenda hivyo tukafanya, yeah, tukaongea vitu vingi. So hivyo yani ni ushikaji wa hivyo.
Okay.
Na tusema anataka kuja Tanzania na nini na nini. Kuna marafiki pia huko ambao wanamsubiri kwa ajili ya kufanya safari na nini na nini. So kuna vitu vingi, mengine labda pengine polepole atakuja kufungukaga mwenyewe, lakini anapenda sana kuja kuvisit Tanzania.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Connections za muhimu sana hizo.
Yeah.
Wewe katika watu ambao wanajua ku keep connections, wewe Omi, ni watu hatari sana. We will talk about Omi later.
Sasa.
So Warira ni wimbo wa maumivu.
Yeah.
Unamuomba umpendaye ama ambaye mlikuwa naye, kwa yapi hayo makubwa mabaya uliyofanya asiyosameheka na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hii ni true story ama ni katika kuandika tu?
Wimbo wa Warira ni kwanza ni hisia za mtu mwingine ambazo mimi nimeambukizwa, ameniambukiza.
Oh yeah.
Wimbo umeandikwa na Dakid.
Nani?
Dakid, mdogo wangu mmoja hivi ambaye anarekodi pale studio kwangu, anaitwa Dakid.
Okay. Oh, okay.
Ndo ameandika ule wimbo baada ya Chata kutengeneza ule muziki, na Dakid alivyosikia akasema mimi naweza fanya kitu humo. Nikamwambia okay, jaribu, kama nitakuwa impressed tutakifanyia kazi. So akaandika zile lyrics.
Ah, vile.
Yeah, akaandika zile lyrics, ameandika Dakid kabisa.
Oh. Okay.
So mimi nilichokifanya nikazivaa. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote wa mashairi ya Warira na maisha yangu, kwa sababu wimbo tulianza kuufanyia kazi wakati bado nilikuwa kwenye mahusiano.
Na wewe. Ah. Okay. Wewe Ben Pol uko wazi sana kuchukua vijana wengine wakuandikie.
Yeah.
Nadhani ndio maana ni ngumu sana kufananisha nyimbo zako.
Sawa sawa.
Lakini sio wasanii wote wakubwa na wafahamu wako tayari na kuwa wazi hivyo.
Sawa sawa.
Yaani bado kibongobongo msanii anahisi kama akiandikiwa kama watu hawatamuona kama katisha hivi, wakati ni kawaida kabisa.
Sawa sawa.
Kwa nini wewe uko hivyo yani?
Mimi niko hivyo kwa sababu kwanza naamini kuwasha taa ya mtu mwingine haizimi taa yangu hata kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu amefanya kitu Unampa tu credit zake. Yani hiyo haiwezi punguza kitu kwenye Ben Pol. Yani eti kwamba ndo baada ya kusema kwamba fulani kaniandikia wimbo huu na huu, kwamba ndo nikifika Mlimani City sitakutana na die hard fans wangu, au watasema ah, hatumtaki tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haiwezi. Au kwamba eti zabibu zangu zitaoza nusu upande kwa sababu nimesema nani, havihusiani. Kwa hiyo mimi nasema tu huyu kafanya kafanya, kwa sababu hata mimi nilikuwa nasoma hata list ya masters wakubwa duniani ambao hawaandiki.
Okay. Ah, utashangaa.
Nilichoka mpaka kina Elton John, mpaka kina sijui nani Elvis Presley, mpaka miamba kabisa inaogopesha.
Yeah. Mm-mm.
Nikasema ah, sasa Bongo mbona tunakuwa, nafikiri ni ile Utanzania fulani unajua, lakini nadhani inabidi iishe, tuwape watoto credit zao na wenyewe wa shine, watoke na wenyewe wapate riziki zao.
Kwa sababu katika kitu ambacho mimi kinanikera sana ni kumsikia msanii anaimba melody ile ile kila wimbo, na ni kwa sababu I mean, wewe sio genius hivyo, hasasa kwenye uimbaji, kwamba kila melody utofauti.
Sawa sawa. Yeah, kweli. Kweli.
I think hiyo anaweza kina Breezy tu, Chris Brown yeye anaweza kutoa album na nyimbo 40, lakini actually humo ndani kuna watu pia atakuwa kina Tank kuna mwandikiaga, unaweza kukuta akachanganya pia, lakini ni wasanii wachache mno ambaye anaweza akatumia akili yake mwenyewe kila kitu asifananishe.
Kweli. Kachanganya sasa.